Septemba 17 mwaka 2021, Global TV Online imefika katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi ili kuendelea kusikiliza kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu, ambapo hawa wanashtakiwa kwa kosa nambari 16 la mwaka 2021 ambayo ni makosa ya uhujumu uchumi na ndani yake kuna makosa ya ugaidi. Hii leo wamekuja katika mahakama hii kuendelea kusikiliza ushahidi. Kama ambavyo tunafahamu, zoezi linaloendelea ni kusikiliza ushahidi wa shauri dogo ambalo liliibuka kutokana na mapingamizi yaliyotokea kwa shahidi wa kwanza kusikilizwa. Hii leo aliyekuja kutoa ushahidi ni shahidi wa pili aliyetambulika kwa jina la Mahita Omar Mahita, ambapo katika ushahidi wake imeibuka au amejibu na kukiri kwamba yeye ni mtoto wa IGP wa zamani Omar Mahita. Na mambo mengi sana amejitokeza katika ushahidi wake. Nitakueleza kwa kifupi miongoni mwa mambo ambayo yametokea wakati shahidi Mahita akieleza ushahidi wake mbele ya Jaji Mustafa. Saa 6 na dakika 45 jaji anayeongoza shauri hili Mustafa Siyani akaingia ndani ya ukumbi wa mahakama na kesi ikaanza kusikilizwa. Kama ilivyo kawaida, mawakili wa jamhuri wakatambulishwa na wakili msomi Kidonda mbele ya Jaji Mustafa. Na ulipofika wakati wa upande wa utetezi kujitambulisha, wakili Peter Kibatala aliyotambulisha mawakili wenzie, na hii leo akatambulisha kwa namna tofauti na siku ambazo wamekuwa wakitambulisha, na mabadiliko haya wao wakaeleza kwamba baadaye watayatolea ufafanuzi. Leo upande wa utetezi umejigawa kwa kila mshtakiwa kuwa na mawakili wake, na baada ya upande wa jamhuri kuwataka upande wa utetezi wafafanue kwa nini hii leo wamekuja na mabadiliko hayo, Kibatala akasimama na kujibu kuwa wamefikia uamuzi huo baada ya kuwasilishwa na kupitiwa kwa nyaraka zilizotolewa na shahidi ASP Kingai zilizodaiwa kuwa ni maelezo ya mshtakiwa nambari 2, na katika hilo wakagundua kuwa kuna conflict of interest kwenye hilo. Jaji akaamua kuwahoji washtakiwa na mawakili wao iwapo wangetaka shahidi ASP Kingai arudie kuja mahakamani kutoa ushahidi wake kama alivyofanya awali. Suala hili likawaibua upande wa jamhuri ambao wao waliona kuna umuhimu wa suala hili kupitiwa upya, hasa kwa upande wa utetezi ili wasije wakaichelewesha kesi. Jaji Mustafa Siyani akaeleza mbele ya mahakama kuwa uamuzi wa suala hili unahitaji muda kidogo, na saa 6 na dakika 43 mchana akaamua kuahirisha kesi hii kwa dakika 15 ili akapate muda wa kutafakari suala hili. Majira ya saa 7 na dakika 5 mchana jaji akarejea na kutoa uamuzi kwamba mahakama iendelee na shahidi wa pili aendelee kutoa ushahidi wake, kwani hakuna haja ya shahidi wa kwanza kuitwa tena mahakamani kwa ajili ya kuulizwa maswali. Na hapa ndipo upande wa jamhuri ukamleta shahidi wao wa pili aliyetambulika kama Mahita Omar Mahita kwa ajili ya kutoa ushahidi wake, na kama ambavyo awali nimekueleza, ndani ya maswali yaliyoulizwa ikabainika kwamba yeye ni mtoto wa IGP mstaafu Omar Mahita. Katika ushahidi wake, Afande Mahita akiongozwa na maswali kutoka kwa wakili wa serikali Robert Kidando alianza kwa kujieleza yeye ni nani, mkazi wa wapi na anafanya kazi gani. Katika maelezo yake alieleza kuwa aliwahi kufanya kazi Arusha kama msaidizi mkuu wa upelelezi wilaya ya Arusha, lakini pia akaeleza kuhusu majukumu yake aliyokuwa akiyatekeleza. Wakili Kidando akamuuliza shahidi Mahita tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2020 alikuwa wapi. Katika majibu yake Mahita alieleza kwamba alikuwa katika kituo cha kati na anakumbuka siku hiyo alipigiwa simu na Afande Ramadhani Kingai kipindi hicho akiwa RCO Arusha ili kumuita ofisini kwake, na ukumbuke kwamba Ramadhani Kingai kwa sasa ni RPC mkoa wa kipolisi Kinondoni. Mahita akaeleza kuwa Afande Kingai alimwambia kuwa kuna kazi wanatakiwa waifanye na kuna askari wengine watakaoondoka nao baadaye, wote kwa pamoja kwenda kuifanya kazi hiyo. Na baadaye kweli safari hiyo ikaanza, na shahidi anaeleza kwamba alikuwa hafahamu wapi wanaelekea mpaka walipofika katika kituo cha polisi Usa River kilichopo wilaya ya Arumeru, na hapo wakapewa brief au maelekezo kwa ufupi kuhusu kazi wanayotarajia kuifanya. Shahidi Mahita amedai kwamba Afande Kingai aliyoeleza kwamba wanatakiwa kwenda kuwakamata kikundi cha watu wanaodaiwa walikuwa wana mpango wa kufanya matukio ya kigaidi katika maeneo mbalimbali hapa nchini, ikiwa pamoja na Arusha, Kilimanjaro, Dar es Salaam na Mwanza. Pia kikundi hicho kilikuwa na mpango wa kumdhuru aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya. Shahidi alisema kwamba watuhumiwa wanaowatafuta kwamba wako Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, na ikawabidi waelekee huko.
Agosti 5, 2020 wakiwa Moshi walipokea taarifa kuwa watuhumiwa wanaowatafuta wako maeneo ya madukani, na walipopata taarifa hizo wakawaelekeza kwamba watuhumiwa hao walikuwa kwenye moja ya banda wakinywa supu. Maita akaeleza kuwa hapo walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao ni Adam Kasekwa na Mohamed Ligwenya. Shahidi ameeleza kwamba mtuhumiwa Adam Kusekwa wakati wa upekuzi alikutwa na bastola yenye namba A 5340 ikiwa na risasi 3, lakini pia alikutwa na kete 58 zilizodaiwa kuwa ni dawa za kulevya. Mshtakiwa mwingine ambaye ni Mohamed Lingweja, yeye alikutwa na kete 25 zilizosadikiwa kuwa ni dawa za kulevya. Baada ya kuwakamata waliendelea na zoezi la kumtafuta mtuhumiwa mwingine aliyetambulika kwa jina la Moses Mjenja. Aidha, shahidi akaeleza kwamba Agosti 6, 2020 Afande Kingai aliwaambia kwamba wanatakiwa kusafiri na watuhumiwa wao hadi Dar kwani kesi yao ilifunguliwa huko. Baada ya kusafiri hadi kufika Dar, Maita anaeleza kwamba Agosti 8 hapo wakaambiwa kuwa wanatakiwa kuwahamisha watuhumiwa hao kwani walikuwa tayari wamesha ripoti au wamewekwa katika kituo cha Central. Na hapo walitakiwa kubadilishiwa eneo kusafirishwa mpaka Mbweni, na hii ni kwa sababu za kiusalama zaidi. Baada ya kumaliza kutoa ushahidi wake, jaji akatoa nafasi kwa upande wa utetezi kumhoji shahidi. Mawakili wa upande wa utetezi zaidi ya watatu wakafanikiwa kumhoji shahidi, na miongoni mwa mawakili waliomhoji shahidi ni pamoja na Peter Kibatala. Miongoni mwa maswali aliyohojiwa ni pamoja na yeye kueleza mahakama kuhusu treatment ya watuhumiwa baada ya kukamatwa, ambapo katika majibu yake shahidi alieleza kwamba watuhumiwa walitritiwa vizuri na walipewa huduma zote kama ambavyo binadamu wanatakiwa kupewa. Kesi hii imeahirishwa na itaendelea siku ya Jumatatu ambapo mawakili wataendelea kumhoji shahidi. Kesi hii itakuja tena kwa ajili ya kutajwa Septemba 20 mwaka huu. Mbowe na wenzake wamerejeshwa rumande kwa sababu kesi yao ni ya uhujumu uchumi na haina dhamana. Kwa taarifa zaidi ni kusihi sana mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.